Msiogope, Mungu anawatambua. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu wa mbinguni kunipa tena kibali siku ya leo kusimama mbele yenu, kusimama mbele ya kanisa lake kwa ajili ya kazi yake. Pia namshukuru mtumishi wa Mungu kunipa kibali tena kusimama mbele ya kanisa. Pia namshukuru mchungaji kiongozi kwa maombi yake, wazee wa kanisa, viongozi wote, wana maombi wote, wana Mispa wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na muda. Nitasoma kwa haraka, pia nitafafanua baadhi ya maeneo ambayo ni nyeti kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 11. Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 44. Tasoma kwa haraka, nitafafanua baadhi ya mistari fulani ambayo ina pointi na mahitaji tuliyo nayo. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Mstari wa pili. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Mstari wa tatu. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye awezi. Mstari wa nne. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Mstari wa tano. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Mstari wa sita. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Mstari wa saba. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Mstari wa nane. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Mstari wa tisa. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana ajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Mstari wa 10. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Mstari wa 11. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Mstari wa 12. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Mstari wa 13. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Mstari wa 14. Basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa. Mstari wa 15. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake. Mstari wa 16. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Mstari wa 17. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku nne. Mstari wa 18. Na Bethania ilikuwa ni karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi. Mstari wa 19. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Mstari wa 20. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angalikufa. Mstari wa 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Mstari wa 24. Martha akamwambia, Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. 25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. 26. Naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? 27. Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. 28. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. 29. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. 30. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. 31. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani mstari wa 31. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakizania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Mstari wa 32. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu angalikufa. Mstari wa 33. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. 34. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. 35. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi anavyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwapo maiti siku 4. Mstari wa 40. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Mstari wa 41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Mstari wa 42. Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Mstari wa 43. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Mstari wa 44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, mafua yanasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu ni nini katika somo hili? Pointi